Rais Samia Suluhu Hassan hivi karibuni amevitaka vyuo vikuu nchini kuwa na mpango wa kuwaongezea wanafunzi stadi muhimu zitakazowawezesha kuwa na ujuzi mahususi wa kuajirika ama kujiajiri watakapohitimu elimu ya juu.
Elimu inayotolewa katika taasisi zetu za elimu inapaswa kuwawezesha wahitimu kuwa na stadi zinazowezesha kujiajiri, kuajiriwa na kuwa wajasiriamali na kuwa tayari kuchangia maendeleo ya taifa letu mara tu wanapohitimu masomo yao.
Wakati rais akitoa maelekezo hayo, shule ya sekondari ya Aquinas iliyoko Mtwara wameanzisha programu maalum ya ujasiriamali kwa wanafunzi wanaomaliza kidato cha 4 na wanaojiandaa kujiunga na kidato cha 5. Programu hii itakayoendeshwa kwa ushirikiano na shirika la viwanda vidogo yani SIDO itahusisha stadi za utengenezaji wa bidhaa mbalimbali, mbinu za kibiashara na masoko, utengenezaji wa chapa za kibiashara kwa maana ya logo na ujuzi wa kompyuta.
Limekuwa ni wazo jipya kwa sababu tumeona changamoto nyingi ambazo wanafunzi wetu wanakutana nazo, hasa wanapokuwa tu na elimu ya kitaaluma na wanaendelea kuwa ni tegemezi. Sasa sisi tunataka wanafunzi wetu wasiwe tegemezi kwa wazazi wao au kwa walezi wao. Lakini pia hata kwa baadaye akishamaliza masomo yake hata ya chuo, pamoja na kuwa na elimu yake na kozi aliyoipata, bado ana uwezo wa kufanya biashara yoyote na akaweza asiwe anategemea tu mshahara mmoja wa kazi ya kitaaluma, lakini anaweza akafanya tena kitu kingine ambacho kikamuongezea kipato na hivyo akaweza kuyamudu maisha yake ya kila siku.
Nafasi ya SIDO sisi kama tulivyo na dhamana ya kushughulikia ama kutoa elimu za ujuzi na ujasiriamali kwa wajasiriamali, sasa tunakwenda kwa level za sekondari. Wazo hili ni muhimu kwa sababu nchi zote zilizoendelea elimu hii ya ujuzi na ujasiriamali imeanza kutolewa kwa vijana wakiwa bado wadogo. Kwa hiyo wataweza kuanzisha viwanda haraka na mapema wakiwa bado wadogo, hivyo kuweza kupata uzoefu wa kutosha pili wanapokuwa watu wazima.
Dr. Betha Mleke, mhadhiri wa chuo kikuu, ni mfano halisi wa wasomi wanaonufaika na ujasiriamali. Kutoka kutengeneza bidhaa ndogondogo kama mbilimbi piko, sasa anashirikiana na makampuni ya nje kuzalisha na kusambaza bidhaa mbalimbali nchini, ikiwa ni pamoja na bidhaa za urembo.
Kwanza naipongeza hiyo shule kwa kuanzisha hiyo program kwa ajili ya kuwasaidia watoto. Mimi ujasiriamali ilibidi nijifunze, na ndio maana ukifuatilia stori yangu nimejifunza sana. Nimeshafanya vitu vingi. Kwa hiyo taaluma yangu ya ualimu hainizuii mimi kufanya ninachokifanya, kwa sababu ni kitu ambacho nimeona kinanisaidia. Ndio kitu ambacho mwanafunzi yoyote anapaswa afahamu kwamba elimu anayopewa ya kujitegemea ni kwa ajili yake yeye, na atakuja aione faida yake pindi aidha atakapopata kazi au asipate. Anakuwa na ile confidence kwamba tayari nina ujuzi fulani, naweza kufanya kitu fulani kikaniongezea kipato changu na nikaishi. Kama ni form 4 amemaliza na imepatikana hiyo chance ya kwenda kujifunza, asipoteze hiyo chance. Na hata mzazi anayenitizama amsapoti mtoto wake ambaye anapenda kujifunza ujasiriamali. Ile ni hazina.
Haya ndiyo matarajio ya wazo la elimu ya ujasiriamali katika shule ya sekondari ya Aquinas ambalo halitaathiri ratiba ya kawaida ya masomo ya kitaaluma.
Na hata SIDO kushirikiana na hiyo shule kwenye ufundishaji wa ujasiriamali wa watoto, pia wakati mwingine wafanya outsourcing. Outsourcing maana yake watoe watu wa nje wanaofanya real. Yaani mjasiriamali ambaye ni real, kwamba wanafundishwa kubake au wanafundishwa ujasiriamali wa kuuza bidhaa, wamlete mtu ambaye anafanya hicho kitu.
Tunategemea kuanza mradi huu mwezi wa pili mwaka 2023 mpaka mwezi wa 6 2023. Watapata kompyuta klasi na pia watapata hii elimu yote kwa ujumla ya kufanya biashara.
Wahitimu wenye ujasiri wa kutatua changamoto za ajira wana mchango mkubwa kwa maendeleo ya taifa. Faraja Sendegea, na hii ni makala ya Ufunguo.